Ni wazi kwamba mwaka 2020 ni moja kati ya mwaka ambao ulianza vibaya zaidi, na hii ni kutokana na kuenea kwa mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya corona. Ugonjwa huu ulianza mwishoni mwa mwaka 2019 na ukaenea mpaka mwaka 2020, na hivyo ugonjwa huu ulipelekea kudorora kwa uchumi duniani kote. Na miongoni mwa makampuni ambayo yaliathirika zaidi ni pamoja na makampuni ya vifaa vya kielektroniki ambayo yaliathirika zaidi kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19, na hivyo kusababisha makampuni haya kushindwa kusambaza bidhaa zao katika nchi mbalimbali, na hivyo kusababisha kudorora kwa soko la bidhaa zao hususan simu. Hapa nilipo nipo na orodha ya makampuni 10 ya simu ambayo yameongoza kwa mauzo kwa robo ya mwaka 2020. Makampuni 10 ya simu za mkononi ambayo yameongoza kwa mauzo kwa robo ya mwaka 2020. Licha ya kwamba orodha hii makampuni mengi ya simu yameshuka zaidi kimauzo kulinganisha na mwaka 2019. Makampuni haya yameshuka kwa zaidi ya asilimia 10 ukilinganisha na mauzo ambayo yalifanyika kwa mwaka 2019. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu zaidi. Enjoy. Nikianza na namba 10, kampuni iliyoshika nafasi ya 10 ni kampuni ya Tecno. Tecno hii ndio kampuni ambayo imeshika nafasi ya 10 kimauzo kwa robo ya mwaka 2020. Kampuni hii imeuza nakala zipatazo milioni 4.6 ikiwa ni sawa na asilimia 2, na hii ni kwa robo ya mwaka 2020. Lakini kwa robo ya mwaka 2019 kampuni ya Tecno iliuza nakala zipatazo milioni 4.7 ikiwa ni sawa na asilimia 1. Hii inaonyesha kuwa kwa mwaka 2020 kampuni ya Tecno imefanya vizuri kimauzo. Nafasi ya 9 imeshikwa na kampuni ya LG. Kampuni ya LG imeshika nafasi ya 9 kimauzo kwa robo ya mwaka 2020 ikiuza nakala za simu zipatazo milioni 5 ambayo ni sawa na asilimia 2. Lakini mwaka 2019 kampuni hii iliuza nakala zipatazo milioni 6.9 ambayo ni sawa na asilimia 2 kwa robo ya mwaka 2019. Nafasi ya 8 imeshikwa na kampuni ya Lenovo Group. Lenovo ndio kampuni ambayo imeshika nafasi ya 8 kimauzo kwa robo ya mwaka 2020 ikiuza nakala za simu zipatazo milioni 6.0 ikiwa ni sawa na asilimia 2. Lakini mwaka 2019 kampuni hii iliuza nakala za simu zipatazo milioni 9.5 ikiwa ni sawa na asilimia 3. Hii inaonyesha kuwa kwa mwaka 2020 kampuni ya Lenovo imeshuka kimauzo. Na nafasi ya 7 imeshikwa na kampuni ya Redmi ambayo hii imeuza nakala zipatazo milioni 7.2 ikiwa ni sawa na asilimia 2, na hii ni kwa robo ya mwaka 2020. Lakini robo ya mwaka 2019 kampuni hii iliuza nakala za simu zipatazo milioni 2.8 ikiwa ni sawa na asilimia 1. Hii pia inaonyesha kuwa kampuni ya Redmi imeongoza kimauzo au imepanda kimauzo kwa mwaka 2020. Nafasi ya 6 imeshikwa na kampuni ya Vivo. Kampuni ya Vivo imeshika nafasi ya 6 kimauzo kwa robo ya mwaka 2020 ikiuza nakala za simu zipatazo milioni 21.6 ikiwa ni sawa na asilimia 7. Lakini mwaka 2019 kampuni hii ya Vivo iliuza nakala za simu zipatazo milioni 23.9 ikiwa ni sawa na asilimia 7. Nafasi ya 5 imeshikwa na kampuni ya Oppo. Oppo hii ni kampuni changa lakini kwa sasa inazidi kufanya vizuri zaidi kwenye soko la simu duniani. Kampuni hii kwa robo ya mwaka 2020 imefanikiwa kuuza nakala za simu zipatazo milioni 22.3 ikiwa ni sawa na asilimia 8. Lakini mwaka 2019 kampuni hii iliuza nakala za simu zipatazo milioni 25.7 ambayo ni sawa na asilimia 8. Namba 4 imeshikwa na kampuni ya Xiaomi. Xiaomi hii pia ni kampuni ambayo ni changa lakini kwa sasa inazidi kufanya vizuri zaidi kwenye soko la simu duniani. Kampuni hii ya Xiaomi imeuza nakala za simu zipatazo milioni 29.7 ikiwa ni sawa na asilimia 10, na hii ni kwa robo ya mwaka 2020. Lakini kwa robo ya mwaka 2019 kampuni hii iliuza nakala za simu zipatazo milioni 27.0 ambayo ni sawa na asilimia 8. Hii inaonyesha kuwa kampuni ya Xiaomi kwa mwaka 2020 imefanya vizuri zaidi kwenye soko la simu duniani. Nafasi ya 3 imeshikwa na kampuni ya Apple. Apple ndio kampuni ambayo imeshika nafasi ya 3 kimauzo kwa robo ya mwaka 2020. Kampuni hii imefanikiwa kuuza nakala za simu zipatazo milioni 40 ikiwa ni sawa na asilimia 14. Lakini mwaka 2019 kampuni ya Apple iliuza nakala za simu zipatazo milioni 42 ikiwa ni sawa na asilimia 12, na hii ilikuwa ni kwa robo ya mwaka 2019. Hii inadhihirisha kuwa kampuni ya Apple imeshuka kimauzo kwa mwaka 2020.
Nafasi ya pili imeshikwa na kampuni ya Huawei. Kampuni hii kutoka China inazidi kufanya vizuri zaidi kwenye soko la simu duniani na kuifanya kampuni hii kushika nafasi ya pili kimauzo kwa robo ya mwaka 2020. Kampuni hii imeuza nakala za simu zipatazo milioni 49 ikiwa ni sawa na asilimia 17. Lakini kwa mwaka 2019 kampuni hii iliuza nakala za simu zipatazo milioni 59.1 ikiwa ni sawa na asilimia 17. Hii inadhihirisha kuwa kampuni ya Huawei imeshuka kimauzo kwa mwaka 2020 ukilinganisha na mwaka 2019, hususan kwenye robo ya miaka hii miwili. Bado Samsung inazidi kuwa kinara kwenye mauzo ya simu duniani. Kampuni hii kutoka Korea inazidi kufanya vizuri zaidi kwenye mauzo ya simu duniani na kuifanya kampuni hii kushika nafasi ya kwanza kwa kuuza simu nyingi zaidi kwa mwaka 2020, na hii ni kwa robo ya mwaka 2020. Kampuni hii imeuza nakala zipatazo milioni 59 ikiwa ni sawa na asilimia 17, lakini mwaka 2019 kampuni hii iliuza nakala za simu zipatazo milioni 72 ikiwa ni sawa na asilimia 21. Hii inaonyesha kuwa kampuni ya Samsung imeshuka zaidi kimauzo kwa asilimia 10 kwa mwaka 2020 ukilinganisha na mwaka 2019. Lakini kampuni ya Samsung bado inazidi kufanya vizuri zaidi kimauzo hususani kwenye upande wa bidhaa za simu. Tukiachana makampuni haya 10 ambayo yapo kwenye orodha hii, kumbuka kuna makampuni mengine ambayo hayapo kabisa kwenye orodha hii, yani hayajaorodheshwa kwenye orodha hii ya makampuni 10 ambayo yameongoza kimauzo kwa robo ya mwaka 2020. Makampuni haya mengine ni kama HTC na makampuni mengine mengi ambayo yenyewe hatujayaona kwenye orodha hii. Kwa ujumla makampuni haya yenyewe yameuza nakala za simu zipatazo milioni 50.7 ikiwa ni sawa na asilimia 17 kwa robo ya mwaka 2020. Lakini kwa robo ya mwaka 2019 makampuni haya mengine yaliuza nakala za simu zipatazo milioni 66.6 ikiwa ni sawa na asilimia 20. Na ukiangalia kwa hizi takwimu ni kwamba makampuni haya mengine yameshuka kimauzo kwa karibia asilimia 17. Na hiyo ndo orodha ya makampuni 10 ambayo yanaongoza kimauzo kwa robo ya mwaka 2020. Je, simu unayotumia wewe ipo kwenye orodha hii? Au kampuni la simu unayotumia lipo kwenye orodha hii? Kama halipo basi usijali, sio mbaya pia. Na kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare. Pia unaweza kunifollow kwenye Instagram na Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Abdalla Magana.